Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Agnes Kalekye ametoa wito kwa serikali kuunga mkono uendelevu wa redio humu nchini. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya redio duniani, hafla iliyofanyika katika kaunti ya Kisii, Kalekye ametaka serikali kutenga rasilimali kwa ajili ya ukuaji wa maendeleo ya redio na pia kushirikiana na uongozi wa vyombo vya habari, watangazaji na wadau wengine kushughulikia mabadiliko ya mahitaji na changamoto za sekta ya redio. Alice Diana na taarifa hiyo.
Kenya leo hii imeungana na mataifa mengine duniani kusherehekea chombo ambacho kimewajuza, kimewaelimisha na kuwaburudisha watu kote duniani kwa zaidi ya karne moja. Hapa nchini, sherehe hizo zilifanyika katika kaunti ya Kisii ambapo jopo maalum la wataalamu wa redio lilijadili kuhusu mabadiliko ya sura ya redio. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Agnes Kalekye alibainisha kuwa kuendeleza shughuli za redio katika mazingira ya kidijitali kunahitaji uwekezaji na msaada. Alitoa wito kwa serikali kuunga mkono uendelevu wa redio kwa kutenga rasilimali kwa ajili ya ukuaji na maendeleo ya redio.
Capacity and available budgets. Some stations seek to maximize their entertainment role over other functions like news. Ultimately, a radio station's survival is dependent on the free choice of listeners. You simply cannot ram content into people's ears, wapende wasipende. To young people considering careers in radio, should not be scared of this alleged takeover of airwaves by entertainers. Instead, they must pay attention to the changes taking place in this medium. Unlike in the past where all that was needed was a good voice for the mic, today, successful broadcast journalists must have a wide array of skills to make one consummate content creator as an informer, educator, and entertainer all rolled into one. Today, I would also like to take a moment to address the government, and I'm happy that our regulator is represented here, Communication Authority.
Kalekye pia alitaka serikali kushirikiana na uongozi wa vyombo vya habari, watangazaji na wadau wengine ili kusaidia kampuni hizo kubuni mikakati ya ubunifu ya kukabiliana na mazingira ya vyombo vya habari vinavyobadilika na kuhakikisha kuwa redio inabaki kuwa chombo mahiri na muhimu kwa vizazi vijavyo. Aidha, alisisitiza kuwa wamiliki wa vyombo vya habari wana wajibu wa kusimamia maadili ambayo redio inawakilisha.
We urge the government to recognize the significance of radio and allocate resources towards its growth and development. This support can come in various forms, such as providing funding opportunities, reducing regulatory burdens, working with the industry to develop spectrum management strategies that meet the need of broadcasters. At the same time, providing tax incentive to encourage investment in the industry. And lastly, creating a sustainable.
Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, David Omwoyo, alitoa changamoto kwa wamiliki wa vyombo vya habari kufikiria kuhusu ubora wa waandishi wa habari na maudhui na kuhakikisha kuwa redio inasalia chombo cha kutoa habari za kuaminika.
That I think it's a time also for us to reflect that as we celebrate the quantity, what have we done to the quality? That the more radios we have, the more listeners we have, we should also get finer radio personalities and finer journalists doing that. And that's why, in a special way, we appreciate the veteran journalists here who have taken it up upon themselves to accompany the young journalists in the region. From here, we're going to, of course, launch their press club and launch the local media center and media hub where the journalists can be meeting to share information, share ideas, and fine-tune the work that they do, because we have a duty to make sure that information transmitted across these sacred channels is accurate and informative.
Naibu mkurugenzi wa huduma za vyombo vya habari katika mamlaka ya mawasiliano CA Alfred Ambani alibainisha kuwa kwa sasa vituo vya redio 291 viko hewani.
Fully allocated, it's not available, but there are so many developments that are happening. So we believe that things will change, and when you are in a position to broadcast and the spectrum is available, you will be considered.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.